Akufaaye kwenye dhiki ni rafiki, na sio marafiki wanaokuwa nawe katika sherehe, bali ikifika msibani wanakuacha. Kenya ilijitokeza kuwa rafiki wa kweli kwa Tanzania wakati wa maandamano na vitu vyote ambavyo vilikuwa vya uozo na kukosa utu yalivyokuwa yakiendelea pale Tanzania, basi Kenya hakuachwa nyuma. Alisema kwamba mimi ni nduguyo, watoka nitoke. Unapofinywa kiatu, basi nitakuwa pale nione kwamba wapi panapokufinya.
I honestly feel like Kenyans are the most sweetest, meanest, loving and caring bullies. I mean, ona vita yenye inaendelea Tanzania and everything that is happening in Tanzania. Kenyans wameichukua wakai-own. It's like we are the ones fighting for their freedom. Una get like we care that much. Yes, tunakwanga na vita online, but sasa tuko zile za hata tukiwa na vita au ni wetu. They are our people. Kenyan celebrities, influencers, content creators, people themselves, the people themselves wanapost kila pahali wako. Hey, pana tunakwanga very sweet by the way. Tunakwanga the kindest people. Yes, we are bullies. Yes, tunakuwa rude, tunakuwa bad, but we are very sweet. Unlike Tanzanians, ile time tulikuwanga na maandamano, they were not even like that so much in our business. Hata hakuwa na post ama hakuwa hata busy na sisi. But design sisi tunawang'ang'ania bana. Hey! We, enyewe sisi ni watu wazuri. Sisi ni watu tu wazuri. Ni tu mtu tu mmoja ndio mbaya kwetu, lakini sisi ni wazuri. Huyo tu anyway.
Basi Watanzania walipoona hivyo, basi wakasema huu ni utu. Wakenya wameonyesha utu. Pia wao wakasema kwamba tutalipa utu kwa utu, bali hatutalipa utu kwa ila. Na Watanzania wengi ambao ni Gen Z wamekuja wakasema kwamba sisi tupo na Kenya, liwe liwalo, hata tukipigana. Hivyo ni vita vya nyumbani, hivyo ni vita vya dada na kaka. Basi ikifika ni wakati mtu mwingine anakuja kuingilia vita vya Kenya na Tanzania, basi tutajiunga sisi na kuwa kitu kimoja na kupiga yule ambaye atakuwa anataka kututenganisha ama kunyanyasa nchi nyingine. Hivi ni usuhuba au mahusiano ya kimo kipi?
Tangazo, tangazo, tangazo. Kenya kwa sasa ni sawa na mboni ya jicho langu. Yeyote atakayegusa Kenya amegusa mboni ya jicho langu, sitamtazama. Mtu anayetaka kucheza na mboni ya jicho langu sitamwangalia hivi hivi, nitamharibu hadi ashangae. Yes, natangaza vita na nchi yoyote ile ambayo itasimama kinyume na Kenya. Ni Kenya awe mkorofi au asiwe mkorofi, as long as umeigusa Kenya, my dear, umenunua ugomvi na mimi, sitokuacha salama. Maikuzo, wewe leta vurugu kokote kule, mimi niko pamoja na wewe, nitapigana na wewe popote pale, nipo na wewe, kwa sababu umejua kulia na mimi kwenye shida, umejua kulia na mimi Mkenya, umejua kulia na mimi wewe Mkenya, wewe mimi nakupenda, yaani ninakupenda kupita maelezo. Wa Kenya, saluti kwenu, nimewapenda sana na nitaendelea kuwapenda. Mmejua, achana na ile maugomvi ambayo yanakuwa kwenye mitandao yasiyokuwa na sababu, lakini nje ya mitandao ya kijamii ni kwamba ninyi mnatupenda na sisi tunawapenda. Mimi Wakenya nilikuwa najuaga hamtupendi, lakini kwa sasa nimekwisha kujua Wakenya mnatupenda. Kwa kifupi tunapendana. 2017 ni kama mmetukopesha, tutawalipa. Hiki mlichotukopesha tutawalipa. Wakenya, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Sasa wewe utakayegusa Kenya, jiandae kisaikolojia, kimwili na kiroho, kwa sababu sitokuacha salama. Mungu wa mbinguni awabariki sana mno kupita maelezo. Mimi niishie tu hapo mpenzi.
Yaani mimi nachopenda kitu moja, Wakenya wako real, wanaipenda Tanzania. Sisi inawezekana tunaipenda Tanzania lakini huwa hatupendi I mean tunaipenda Kenya lakini trust me, I love Kenya. Yaani mimi nawapenda Wakenya yani. Yaani mimi ukinitajia tunawapenda, mimi Wakenya nawapenda vibaya mno. So hata Wakenya wenyewe wanatupenda Tanzania, ila sisi inawezekana hatupendagi kuonyesha kwamba sisi tunaipenda Kenya, lakini hata sisi tunaipenda Kenya. Niamini, ndio maana wasanii wetu show nyingi wanafanya Kenya, wanapata hela Kenya. Yaani sehemu ambao wasanii wanatengeneza pesa wa Tanzania ni Kenya. Maana lazima tuipende Kenya. Ukweli lazima tuzungumze. Tunaipenda Kenya, Kenya wanatupenda Tanzania. Ila Wakenya wako real, sisi hatuko real. Hiyo ndio kitu ambacho nimeigundua. Wakenya wako real kuonyesha kwamba yo Tanzania sisi tunawakubali. Ila sisi kwa wivu na nini hatupendagi kuonyesha ukweli kwamba sisi tunawakubali Wakenya. Ila Wakenya tunawakubali na hata mastaa wetu wakienda ndio wanaishi maisha mazuri show za Kenya. Huo ndio uhalisia. But mimi nasema hivi, Tanzania tunaipenda sana Kenya kama vile Wakenya wanavyoipenda Tanzania. Hiyo ndio tuishie hapo.
Wa Tanzania Tunawapa heko na kongole, mlijaribu muwezalo, hata kama bado mnaendelea na kuvipigania vita ambavyo vitakomboa nchi yenu, basi sisi kama Wakenya tunawatakia kila laheri. Ifikapo mwaka wa 2027 basi mtarudisha mkono, lakini tunaomba yote yawe mema, amani idumu.
Hivi wasanii wa kibongo mnatuchukuliaje sisi wa Tanzania? Yaani sasa hivi mmeamka huko mlikokuwa mmejificha huko, mnakuja kila mtu unatoa salamu za pole, sijui rambirambi, ndugu zetu nini na nini. Hivi mnajua hawa waliofariki ama hawa waliofiwa ndio watu ambao wanasapoti miziki yenu, wanasapoti filamu zenu, wanakuja kwenye show zenu, wanalipa viingilio ili nyinyi mtajirike. Lakini leo hii mnashindwa kukemea jinsi gani hawa watu wamepoteza uhai wao. Yaani hapa tusipindishe, hawa watu hawajaumwa malaria wakafariki, hawajaangukiwa na jengo wakafariki. Ni watu ambao kwamba wamekatishwa uhai wao. Na ni watu wetu, ni watu wenu, wanawasapoti kwa asilimia zote. Hawa ndio subscribers, sijui subscribe, angalia mziki wangu, sijui ni na nini, Tanzania ni supportini mkianza kutafuta. Lakini leo hii mnakaa tu mnasema oh pole. Pole wakati mnajua chanzo. Kwa nini kama mnaamua kutupa pole ama kuwapa pole wafiwa ama waliofariki, ni bora mkasema kwamba tunawapa pole na pia tunakemea jinsi gani hawa watu wamepoteza uhai wao. Sio tu pole pole, haisaidii kitu. Kemeeni kilichotokea kama mnaamua kutupa pole. Yaani mkifanya mambo mengine yote mnazidi kututia hasira, mnawachanganya watu. Yaani mnatuona mapunguani, vilabu vya mpira na nyinyi msiwasahau. Hawa ndio watu wanaonunua jezi zenu. Hawa ndio watu ambao kwamba mnawataka waje wajaze viwanja vyenu ili mshinde mechi zenu. Lakini leo hii wanafariki, mnaendelea kuposti matangazo ya mechi. Mnashindwa hata kusema pole. Eh? Jamani, utu gani jamani? Eh? Yaani mnaonekana yaani unafiki umewajaa, mnataka huku na huku, huku kwenye maslahi yenu mnataka na huku kwengine kwenye maslahi yenu mengine. Kaeni upande mmoja. Yaani kama unaamua kukaa upande wa hao waliofariki, waliofiwa, kaa upande huu, sio kukaa huku na huku. Mnawatia hasira hata hao wengine ambao mpo upande wao kwa maslahi yenu, kwa sababu wanaumia, kwa sababu wao hawataki ionekane kwamba watu wamekufa. Lakini nyewe mnaonesha kwamba watu wamefariki, kwa sababu wao hawakubali mpaka sasa hivi kwamba kuna watu wamefariki. Lakini nyinyi mnakubali kuna watu wamefariki. Kwa hiyo mnawatia hasira hata hawa. Kwa hiyo mnawatia hasira hawa na hawa. Acheni unafiki, hakuna kupindisha kwenye hili, unakaa upande mmoja. Wasanii wa filamu, wasanii wa mziki, watu maarufu wote. Jamani, hizi damu za watu jamani. Sio vitu tu, hawa hawajaangukiwa na jengo mzee. Eh? Wakifa hao ambao mna maslahi nao, hata akifa mtu mmoja, mnakaa wote mastudio mnatoa nyimbo. Mnakaa nyimbo, baba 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 fulani kafa, mtu mmoja tu. Michango, umoja, mnaenda wote misibani. Eh? Kuna yule msanii mmoja bingwa wa kuchangisha alikuwa pepe pepe, haya ongea na hili basi. Likitokea janga lolote mnaongea. Ongeeni na hili kwa undani wake, kwa ukweli wake. Mtu mmoja tu akifariki hapa, hao ambao mna maslahi nao, au akifiwa, pole mwenzetu alikufa na maradhi, aliumwa kidogo. Hawa mbona hamsemi wamekufaje? Wamekufa kwa nini? Hamkemei. Tuache unafiki jamani. Tusione wote watu wote akili hamnazo yani. Msituone kwamba hatuna akili yani. Je, jamani, ubinadamu kazi kweli kweli. Haya bwana yangu, hayo tu leo.
Basi sina mengi ya kusema, ila tupatane katika video nyingine, na kama bado hujasubscribe katika channel hii ya The People Spectrum, basi ni wakati wako mwafaka uweze kubonyeza kidude cha kusubscribe, like video hii, comment, tuma arafa yako mfupi pale kwa comment section, nami nitaweza kupitia pale. Lingine unaweza ukashare hili video na litakuwa faida kwetu sisi wote. Hadi video nyingine, baki kwa usalama.